Manzi kujeni hapa, huyu jamaa ndio alifanya Claire amwagiliwe acid. Wakati ambao Claire alimaliza kugraduate, aliambia Elvis Opiyo kwamba yeye sio type yake. Ndio Elvis Opiyo akakasirika, akatuma watu wakamwagilia acid. Kumbe Claire alikuwa ashapata huyu mwanaume mwingine. Na nashindwa mbona huyu mwanaume hakuwa anamlipia school fees. Ama kuna wa upendo na kuna wa ATM. Ni mbaya sana guys, sio vizuri kabisa. Wanawake tujitume. So hapa naona watu wamereactia hii post. Kama Damaris anasema Claire ashazoea pesa za mabwana za watu, hata umweke kwa nyumba atatembea na mwanakwaya mwingine tu. Why is he laughing in the hospital? Kama ulikuwa na upendo wa ukweli kwake, mpende tu vilivyo. Mimi hata mseme nini, huyu msichana alikuwa na makosa. Afadhali huyu alimsamehe kumwacha hai, mimi ningemada yeye kabisa. Si malipo ni hapa hapa tu duniani, sio mbali. Sio mbali sana, don't try tena. Ukipona please be careful with your love. Mume wa mtu ni sumu. Usitamani mke wa mtu akalie machozi na watoto juu yako. Mambo ni kangaja na huenda yakaja. Haya ndio hayo yamekuja tena na kwa vishindo. Pole dada, lakini ya Mungu ni mengi. Huyo ndio type yake. Shenzi sana, awachane na madem za watu. Ndio huyo sasa kafala wako, beba unyonye kwenu, na ukitongoza wangu na kumaliza wewe. Kwanza before nifikie mwingine. Ulaaniwe kijana, shindwa kabisa. Ulitawanyisha watu waliopendana vizuri. Bravo Elvis, keep it up G. Na amefurahia, wacha nimsaidie kucheka. Hiyo ndio maana sipendi Wakisii, ni waanyaji. Unajua mtu ako kwa relationship na mtu na unamtongoza kwenda. Tena huyu atamuacha sasa, mrembo anabaki peke yake. Don't dare leave her as she suffered for you. Mary pole sana. Anatoa meno tu kama giri hapo. Uchunge pia yeye anaweza badilisha nia akuache. Zai, wacha yeye ampambanie kwa wakati huu mgumu hadi vile atarecover, then amuchukue hawe mke wake halali. Umeona vile ametoa meno nje kama inataka kuuma mtu. Usimwache mpaka dakika ya mwisho. Achana na bwana yetu please wapendwa. Sasa amekuachia hoa huyo burukenge. Mshenzi sana, utakufa vibaya. Anafanya nini OC? Muoe sasa, sura ishaharibiwa. Mwambie ijaisha ilibaki yake tumtafuta. Utamuoa sasa ama? Tumia akili ikiwa wewe, mbembeleze apone muoane. Wacha amwagiwe mwanamke nyuma, bosa angekufa tu aende. Amuoe sasa, take him. What goes around comes around. Tabia ni ngozi, sidhani kama atabadilika huyu. Ulioyavumilia lazima uyaoge. Si wanafanana tu na mwagi acid test yake ni moja. Abandon her cause the truth now revealed. Hata wewe utawacha pia, huyo demu ako na spirit ya divorce. Akubali pesa ya wenyewe, kutafuta pesa ni ngumu. Mpende kabisa. Huyo jamaa hana makosa. Mwenye makosa ni huyu Delila. Hii acid ni aina gani? It seems to be harmful. Kuna wenye wanatusumbua pia. Na mbona huyu mtu ana furaha?
Akitoka hosi amuoe, make her better for you. But for my thinking huyu kijana hana makosa, pengine hakujua chenye kiliendelea between Elvis and Claire. Tusihukumu tafadhali. He has no problem, aendelee mbele. Heri nipende mamangu kuliko kupenda mwanaume. Kula chuma chako. Wangechomwa wote iwe funzo kwa wengine. Huyu ndiye angemwagiwa. Unacheka tena? Amuoe, ulifanya vizuri, hadi kifo kiwatenganishe. Maria alifanya vizuri sana na wanataka hivyo. Nayo hii ni kazi pia, kudanganywa pia huko. Mimi ni mcaring haki, asichange mind ni type yake kweli. Sasa usimwache huyo dem wewe, Elvis kudos. Aende huko bwana wa wenyewe ni sumu. Ameleta mdomo tena ndio wampee pesa za mgonjwa. Aanze kukula. Huyu anapenda vya bure. Hata ni kama huyu msichana alikuwa anapewa pesa na Elvis na anampea yeye. Huyu ni pesa anataka tu aongee na yeye pesa zitumwage kwake. Huyu akipona hatawahi rudia hiki kitendo, amepata ubatizo. Next level evangelist pure. Mungu akuponye uhubiri ufalme wa Mungu. Naamini kupitia ili mbingu ni yako, Mungu alikuwa na kusudi ubadilishe njia za dhambi. Maana Mungu haangalii sura, huangalia moyo safi usio na dhambi. Sisi tutasema oh sura, oh meno, mara mdomo, lakini mbingu is the final judgment as the Lord judge the heart. Swali langu, atamuoa ama anamuacha? But damu ni zito kuliko maji. Quick recovery baby girl. Eiya, lakini urembo haitarudi yake ni kali. But mbona amfanyie hivyo when he promised kumpeleka chuo? Madem, just learn a lesson from here. Lakini ukikataa kuoa dem na asikubali, where decision will take, will you take, which decision will you take? Afadhali Elvis, huyo daktari usijaribu, utapitia mama uingie kwa ndoa utalia. Alisema ni type yake, take her. Akipona ataokoka ya ukweli. Hatavaa ngozi ya kondoo tena. Hiyo imekuwa lesson kwake, tena kwa watu wengi. Hata na yeye ataona ubaya wa huyo. Akipona amchukue, wapendane kabisa, aendelee kumpenda. Umpende vile alivyo, usiseme sura imeenda for better for worse. Sahi anaweza act vizuri, hiyo movie ya Wrong Turn. Yeye ndio alimletea hizi vitu zote, sasa mchukue. Haya, mchukue sasa, umeachiwa na Elvis. Sasa Elvis akiona hii, si atawakujia nyote. Ukiona vyaelea jua vimeundwa. Mwanaume unakalia akili, unaanza kutumia we. Acid ni mbaya, ni kama hiyo haikuwa concentrated. Bure angekuwa kipofu kabisa. Huyu hata sura ikikuwepo bado atakula pesa ya mwingine. Anamchekelea vile amechomeka, very stupid. Sasa utampenda na hiyo sura, sijui kama atakuwa na macho moja. Wacha waoane. Kufa dereva, kufa makanga. Inauma sana school fees and then at last unaniambia I'm not your type. Kwa nani? Kufa dereva, kufa makanga. Hata huyu ni wa kwaya, uzuri wa SDA vitu atembei nje. Sorry sana Claire, God is above all. You will not walk away just like that. Elvis angegoja aje hiyo miaka yote amade masomo alafu awache na mkeki wake, alafu ikuwe rahisi hivyo? Lazima angedo something. So guys, what can you say about this guy na Elvis? Ni nani alikuwa na makosa?